Nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wenzangu, viongozi na watendaji wote wanaosimamia mradi huu kuendelea kushirikiana kufanya kazi kwa kasi zaidi ili kukamilisha ujenzi huu kwa wakati uliopangwa kwa lengo la kuwapa fursa wananchi kuanza kufaidika na matunda ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Nimefurahi sana hapa. Kila aliyekuja hapa ameeleza mradi huu kuwa umeanza mwezi wa 8, tena kwa kusafisha eneo. Leo hii tarehe 9 mwezi wa kwanza, miezi minne tu toka tumeanza kujenga, tayari jengo liko katika hatua hiyo. Na mimi nilipokuja huwa siambiwi tu weka jiwe la msingi bila kukagua na kuona ubora. Nimekagua majengo yote kwa kuingia ndani, nilikuwa naangalia ukuta juu, chini na ujenzi wenyewe. Nataka niwaambie waliojenga hapa wamejenga kwa viwango na nimeridhishwa na ujenzi wa kituo chetu. Shughuli yetu kuu ya leo ni uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa kituo chetu cha afya cha daraja la pili kitakachogharimu jumla shilingi milioni 385 hapo kikikamilika. Na mradi huu unatekelezwa kwenye shehia hii ya Kendwa iliyoko huku mkoa wa Kusini Pemba kwa dhamira ya kuwatumikia wananchi na kuwahudumia wananchi kwa huduma za afya muhimu kwa ngazi ya kituo cha afya. Mradi huu utakapokamilika utakuwa na faida nyingi sana. Itawapunguzia wananchi hususani wakina mama na watoto changamoto ya kutembea masafa marefu kufuata huduma za afya ya mama na mtoto. Mradi huu utakuwa chachu kuimarisha afya ya uzazi salama pamoja na kupunguza vifo vya kina mama na watoto, jambo ambalo tumehangaika nalo kwa miaka mingi, na waziri wa nchi ameeleza historia ya afya kwenye visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma za maabara, huduma za chanjo, huduma za meno na huduma nyingine muhimu ambazo pia zitatolewa hapa. Kwa niwaombe viongozi wa shehia na kwa pamoja na wizara kuhakikisha kwamba majengo haya pamoja na miundombinu yake inatunzwa vyema baada ya kukamilika kwake na iletwe vifaa vya kuhudumia wananchi haraka iwezekanavyo. Hatuwezi kujenga jengo alafu likakaa bila vifaa. Kama vifaa vitaletwa na TASAF waliojenga, basi hakikisheni tunapokamilisha tu viletwe vifaa ndani. Kama ni Wizara ya Afya, mmeona hatua tulioifikia. Vikamilika tu, jaza vifaa, huduma zianze. Na nimefurahi sana Mheshimiwa Waziri uliposema kwamba kituo kipo na kina jengo la mama na mtoto. Wakina mama watakuwa wanajifungulia hapa. Wakati mwingine kwa sababu moja au nyingine wakina mama hushindwa kujifungua katika hali ya kawaida, wanahitaji operation, na hapa ndani hakuna eneo la operation. Nimefurahi sana Mheshimiwa Waziri kutamka mapema, maana ningekutaka usimame hapa useme chumba cha operation unajenga lini, lakini umesema mwenyewe kwamba baada ya ujenzi huu tutajenga hapa theater au chumba cha operation. Tumpigie makofi waziri wetu wa afya. Sote tunatambua tuko katika kipindi cha maadhimisho ya sherehe za miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo yalifanywa na Wazanzibari wenyewe kwa lengo la kuondoa unyanyasaji, ikiwemo kukosa fursa za upatikanaji wa haki ya elimu, afya na huduma nyingine muhimu kwa wananchi wake. Ni dhahiri kuwa mapinduzi haya yamewafanya Wazanzibari kuheshimika na kuweza kupata haki zao za msingi. Ndugu wananchi, sote tu mashuhuda wa matunda yaliyopatikana katika kipindi chote kuanzia mwaka 1964. Hatuna budi kujivunia matunda haya. Tuendelee kuyalinda na kuyatunza mapinduzi haya na kuyaenzi.
Tumefanya uhakiki wa kina kwa kushirikisha wananchi wenyewe, na katika kufanya uhakiki huo tumejiridhisha sasa tuna walengwa ambao ni sahihi, na tumepunguza malalamiko yote, tumefika maeneo yote ya nchi, kwenye maeneo yote ya utekelezaji, na sasa tunaamini kwamba hii program inakwenda vizuri, kwa sababu katika kufanya uhakiki tayari tulikuwa na kaya 1992 ambao walisema wanaishukuru serikali yao kwa msaada mkubwa waliopata, sasa wanajitoa kwa hiari. Hiyo ni sehemu ya Maendeleo makubwa hii program, lakini kwa kupitia tathmini ambayo tumeifanya tulikuwa na kaya 218,800 ambao hao nao tayari wameshakidhi, wameondokana na hali duni, sasa wana maisha bora. Na hii yote inatokana na shughuli ambazo tunazifanya. Moja, kaya zikishaandikishwa tunafanya uhaulishaji fedha kwa ajili ya masharti ya lishe, afya na elimu ili kujenga rasilimali watu bora ya baadaye. Katika kufanya hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na mafanikio. Watoto mahudhurio yameongezeka kwa sababu mahitaji ya msingi wanapata, lakini pia kufaulu kutoka grade moja kwenda grade nyingine yamekuwa na faulu mpaka kwenda sekondari na hata kidato cha tano na cha sita. Na mgeni rasmi, mwaka jana tumepata rekodi ya wanafunzi 782 ambao wamechaguliwa kujiunga na chuo kikuu kutoka kwenye hizi kaya ambao walikuwa wanasaidiwa na hii program, na wamepata ushirikiano wa kutosha kwenye bodi ya mikopo kupata mikopo, kwa maana wameweza kufaulu kupata division 1, 2 mpaka 3. Kwa hii ni achievement kubwa ya program, na sasa hivi tunaendelea, tumekuwa na mashirikiano nao kuhakikisha kwamba hatumwache, wanapata msaada 100%.